Kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu zimeingia siku ya pili, akielezea ilani ya chama kusimamia haki, utawala wa sheria na uhuru wa kujieleza kama nguzo muhimu kwa amani ya taifa. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Akizungumza katika viwanja vya Tanganyika Packers, jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Tundu Lissu amesema pindi atakapokabidhiwa ridhaa ya kuongoza nchi atahakikisha anaongoza kwa haki na kutoa haki kwa kila Mtanzania, ikiwa pamoja na fidia ya wahanga wa barabara kuu ya Morogoro na maeneo mengine nchini kwa mujibu wa sheria.
Ilani yetu ya uchaguzi mkuu huu ina kauli mbiu yenye maneno yafuatayo: uhuru, haki na maendeleo ya watu. Uhuru, haki na maendeleo ya watu. Sasa chochote ambacho tumekisema katika ilani hii, msingi wake mkuu ni uhuru wa watu, haki za watu, maendeleo ya watu.
Awali mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe, pamoja na kueleza kufanya mawasiliano na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuhusiana na wagombea wake kuenguliwa, amesema baadhi yao wamesharejeshwa na wengine wanaendelea na rufani, huku akitoa ufafanuzi kuhusu tamko la shirika la utangazaji taifa TBC kuhusiana na kufukuzwa kwake katika uzinduzi wa kampeni zake Mbagala Zakhem.
Napenda niwaambie wanahabari wote, chama chetu kinaamini katika uhuru wa habari, kinaamini katika uandishi wa habari unaofanywa kwa weledi, uandishi wa habari usio na upendeleo. Tunataka kuinyanyua taaluma ya habari ili iweze kusimamia haki za wananchi wetu. Chombo chochote kinachotaka kutoa taarifa zetu tunakiruhusu, tunakikaribisha, tutashirikiana nacho, lakini kitoe taarifa za ukweli bila upendeleo, zitoe taarifa za ukweli bila ushabiki. TBC wametoa tamko, wanasema na taarifa wametoa polisi. Sisi taarifa tumetoa kwa Mungu. Na tunapenda kuambia TBC, polisi imekuwa sehemu ya maisha yetu, wala hatutishiwi kuambiwa mtu kaenda polisi kutushtaki. Wajitazame wenyewe, wakiona wako tayari kufanya kazi na Chadema, tuko tayari kuwasamehe kama watafanya kazi kwa uadilifu, lakini sio kwa kutishana.
Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.